Hiyo ndio hatari ya kufanya nini? Kuacha kazi ya Mungu juu ya shetani ama juu ya majaribio yote ambayo imekukujia. Yesu alikataa. Akaambia shetani namna gani? Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini. Kwa maana haya hapa chini Yesu alimjibu hivi. Alimwambia hivi. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Usijaribu kuacha kazi ya Mungu, ujifanye kazi yako siku hizi imebamba. Mimi sikudanganyi. Wacha nikwambie ndio ujue kweli ninaheshimu Mungu. Unaona saa hizi venye nimebarikiwa hivi, hata nikiweza pata biashara ambayo inaingisha 100,100 kwa Sunday peke yake, siwezi enda kwa hiyo kazi nikose kuja kanisa, ndio ujue ninaheshimu Mungu. Amen. Hata kama ni 100,000 inafaa ingie per day. Sikudanganyi. Mimi kulingana na hekima ambayo Mungu amenipa. Unajua maandiko inasema namna gani? Mwanzo wa hekima ni kumwogopa Mungu. Bwana asifiwe. Usipomwogopa Mungu, my friend, kuna mambo zingine utafanya udhani yake tu uko sawa, lakini kwa ulimwengu wa kiroho, kama venye tumeomba maombi hapa tukasema ulimwengu wako wa kiroho ubarikiwe, kwa ulimwengu wa kiroho kuwa umelaaniwa. Hiyo ina maana chochote chenye unafanya kimelaaniwa, na hakuna kitu hatari kama kufanya kitu ambacho kimelaaniwa. Akikuwaga wewe ni tajiri hapa barabarani, unaonekana ukiwa sawa, lakini kumbe anga yako imelaaniwa. Inamaanisha siku moja hizo mali zako zitakuwa historia. Bwana asifiwe. Utakataa kufanya kazi ya Mungu, hakuna mwenye atakulazimisha, kwa sababu kazi ya Mungu hatunaga udikteta. Hiyo ni kitu nataka nikwambie. Kama saa hizi nikiweza sema hata hii kanisa tuachane nalo niende katika biashara, hakuna mtu ataniuliza. Bwana asifiwe. Mtakubali tu, mseme ameamua kuacha kazi ya Mungu, akaona kazi ndio mzuri, ni sawa tu. Aidha muendeleshe kanisa ama pengine kanisa ishe, wengine waende huku, wengine waende huku. Lakini kubali ama ukatae, katika ulimwengu wa kiroho nimejiroga. Bwana asifiwe. Kanisa litakosa kuonekana, lakini Mungu akiwa mbinguni atanitazama aseme, Sami, ukajifanya mjanja sana, ukawacha hekalu langu juu halina kitu, juu halina faida yoyote kwako, kwa uende ufanye biashara. Utaona Mungu ataongojea mpaka usanye hata 50 million. Lakini chenye kitakuja kukuhapenia kwa maisha yako, utarudi chini kuliko watu ambao uliwaacha ama watu wenye walikuwa chini yako. Utarudi chini kuwaliko. Jambo litakutendekea, hautaenjoy maisha. Na ulipata pesa mpaka watu walikuwa wanakusifu, hiyo jamaa anakuwa amebarikiwa sana. Hiyo jamaa nyumba yenye anakuwa nayo ni nyumba ya kiwango juu, gari yenye anatembelea, wacha nikuambie my friend, hiyo yote itakuwa historia. Na ni kwa sababu ya kumdharau nini? Kumdharau Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha tumuogope Mungu. Bwana asifiwe. Wacha tumtafute Mungu mahali juu. Jambo lolote lenye unafanya, mtafute Mungu mahali juu. Jaribu kufanya bidii ya kumtafuta huyu Mungu. Wacha uvivu. Wacha kumtafuta Mungu. Ulikuwa unamtafuta kwa 50, alafu ukimkosa kwa 50 unasema huyu Mungu hataonekanangi. Enda kwa 100. Ukimkosa kwa 100 enda kwa 200. Ukimkosa kwa 200 enda kwa 500, enda kwa 1000, enda kwa 10,000, enda kwa 20,000. Uone kama hutamuona Mungu kule juu ukiendelea kupanda. Utamuona Mungu na utamshuhudia kwamba anaonekana katika maisha yako. Bwana asifiwe. Tumpigie Mungu wetu makofi mazuri. Hiyo ndio ibada yetu ya siku ya leo, ama ndio mahubiri yetu ya siku ya leo. Mungu akubariki sana. Hiyo mambo yametoka katika moyo. Na Mungu ameniambia kwamba nikunenee, nikuongeleshe ili uchanuke, ujue venye unaweza mpata. Bwana asifiwe. Na hakika ukitenda jambo ama ukisikiza hiyo mahubiri itakusaidia. Bwana asifiwe. Na sikwambii ili udhanie pengine nimekwambia ili ufaidishe hapa. Fanya kwa sababu ya wewe mwenyewe. Kwa sababu ya wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe ndio unahitaji baraka, wewe mwenyewe ndio unahitaji kuinuliwa, sio hekalu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hekalu litaendelea tu, hata ukikataa litaendelea tu. Lakini wewe unaweza kuwa umaskini itakufuata miaka yako yote, na ni wewe mwenyewe unakatalia umaskini wenyewe. Umeushika hivi. Unaambiwa waachilia, waachilia, lakini hutaki kuachilia. Uko na pesa, unasemaga niko na 20, niko na 30, lakini huwezi sitisha siku hata moja useme wacha nitoe 5 kwa Mungu, wacha nitoe 10,000. Bwana asifiwe. Hutaki. Sasa naye Mungu atawacha ukae tu hapo, utapumzika tu. Utaishi kama mimi, kama singefanya hivyo venye nilifanya my friend, ningekuwa ninachezea pengine 50, 30, 40, 50. Hiyo hata protein unui. Bwana asifiwe. Hiyo hata ploti peke yake hauwezi nunua. Wacha kujenga. Wacha gari. Ploti peke yake huwezi nunua na 50,000. Sasa hata Mungu akubariki maisha yako ikiwa ni ya 100,000, 80,000, 70, 50, 40, 30, 100. Hautawahi nunua mpaka plot. My friend, utakaa na 100,000 miaka yako yote. Na Mungu amekupea ile 100,100 ili umtumikie, ili ufanye jambo, ili ujaribu kukuja mahali juu, ili akuone, akuhurumie, akupee plot na akupee kujenga. Bwana asifiwe. Lakini wewe umekatalia na unaona uko mjanja sana. Unaona ukiwa 100,000 hakuna kitu mtu anaweza kukuambia. Hata sasa unaweza pata ndoto kukuja kanisa. Unaenda unaweka stock ya 50,000, Sunday haukuji kazi, haukuji church. Unaenda kufanya biashara. Haumtafuti Mungu juu bwana. Utaishi kwa 100,000 miaka yako yote. Utaishi kwa 200,000 miaka yako yote. Unajua sasa hivi Mungu akikubariki maisha yako ikuwe ni ya 200,000, bado wewe ni mtu uko chini sana, wacha nikwambie. Kwa sababu hiyo hautanunua plot na ujenge.
Ploti ya sasa, ploti yenye ya pesa kidogo sana ni kuanzia elfu mia nne, 300 na kitu, 400, si ndio? Hiyo inamaanisha ukipewa 200,000 ukuage ndio maisha yako ya saa yote ya 200, ni kumaanisha hakuna penye unaenda. Maisha hii utaisha, maisha yako utaisha hapa duniani kabla hujaingia kiwango cha kuitwa mtu mwenye ameinuliwa. Bwana asifiwe. Uzao yako itaishi kuwa bado masikini. Kwa sababu gani? Pesa zenye ulipatiwa ulikataa kumtafuta Mungu kutumia zile pesa, ukamaanisha hii pesa inanitoa, itakutosha tu, basi utakaa hivyo, utakaa kwa hiyo range ya 100,000, hautawahi pita hapo. Na hiyo ndio siri ambayo ilifanya mimi nikasema sitakaa kwa 30 na 40 na hivyo, nilikataa. Nikasema acha nimjaribu, si Mungu amenipea kitu. Na unajua Mungu mara mingi hajaribu mtu na kitu yenye hana. Bwana asifiwe. Unakumbuka mama alikuwa na ndururu? Sijui inasemekana ni ndururu mbili ama ni tatu. Kitu kama hiyo. Unakumbuka akitoa na Yesu akamuona kiroho. Yesu mzuri alikuwa spirit. Yesu alikuwa mjanja sana. Yaani mama ametoa pesa kidogo kwa watu wote, lakini ameshaona chenye ametoa. Kwa nini yule mama alitambulika? Kwa sababu alimtafuta Mungu katika mlima. Kwa sababu kama ni huyu tajiri angeamua peane mali yake yote hangeweza. Lakini mama, hebu imagine tu pesa zenye alikuwa nazo na tudogo alitoa tote. Hebu imagine, yaani uko na kama 20,000 saa hii ukasirike useme mtolee Mungu, angaje watu wengine wanaona ni ujinga. Ukifanya hivyo hata unaweza stua watu ati mimi niliamua nikaenda nikapeleka 20,000 kwa church yetu kwa sababu nilitaka kumtafuta Mungu mahali juu. Watu wengi watakubeba ujinga sana. Unatoa 20,000 unajibakisha bure. Hebu imagine hiyo mama ndivyo alifanya. Hebu niambie katika ile nyakati aliongelewa aje? Yaani tonye alikuwa nazo tonye angeenda anunue unga ya hiyo siku, anunue nyanya, anunue ka shopping ka hiyo wiki, juu alikuwa maskini. Kulingana na maandiko inasema alikuwa maskini. Na maskini, hakuna maskini mwenye anaweza kuwa na stock ya kukula wiki mzima. Na kama imesemekana zile pesa zenye ametoa zilikuwa mandururu na ametoa zote. Je, huyu mtu maisha yake ilikuwa namna gani? Si inaonyesha alikuwa mtu chini sana. Lakini maandiko inasema alitoa yote. Na Yesu kiroho, kwa ulimwengu wa kiroho Yesu kumbe aliona hiyo pesa akitoa kwa mfuko na akaiweka katika sadaka ambazo zilikuwa zinatolewa. Sisemi utoe zote. Sisemi uende uchukue elfu yako 50 ukuje ulete yote, lakini hebu badilisha design yako ya matoleo. Tafuta Mungu mahali juu. Na hakika utatolewa katika kiwango cha 50,000, utatolewa katika kiwango cha 100,000 kupelekwa cha 200,000 ama 500,000. Bwana asifiwe. Ukimtafuta Mungu na hiyo yenye uko na, wacha kupenda 50, wacha kupenda 30. Mimi kama ningependa 30, sikudanganyi, mpaka saa hizi mambo yenye mnaniona nayo ya kifahari kifahari Mungu waiona. Kwa sababu nilikataa kumtafuta Mungu mahali juu, ningeishi tu katika bonde, ningeishi tu pale chini ya mlima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha tumtafute Mungu mahali juu. Tumpigie Mungu wetu makofi mazuri. Pigie Mungu wetu makofi mazuri. Na ninataka tuinuke tumsifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na hapa tunakujaga every Wednesday ili tufanye practice ya uimbaji, kwa sababu pia kwa uimbaji wetu tunataka tumtafute Mungu mahali juu. Wakati Mungu anakumbuka anabariki watu ambao wanafanya sifa nzuri sana duniani. Akikuja pia hapa hekalu la Hema la Maombi anapata kuna wawili watatu wako serious sana na hii kazi ya uimbaji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka praise and worship waje hapa. Tumsifu Mungu. Tumwabudu Mungu.